Online TV.
Mwisho umezungumza, umegusia mswada kwamba hawakuzingatia maoni, si ndio? Sawa. Kwanza mswada kwa lugha nyepesi ni kichokoza mada, sawa? Kwa hiyo mimi nachokoza mada ili wapatikane wachangiaji. Kwa hiyo mswada ule sio sheria. Sasa sisi vyama tuko na wajibu. Kifungu che badala ya kusema hivi na hivi kiseme A E E E E. Kifungu B hiki kiondoke. Sawa? Ndio maana ya mswada. Kwa hiyo mswada ule ulikuja umekuja kwa lugha ya kuchokoza. Haukuja kama sheria. Kwa hiyo unaposema kwamba mswada haukujazingatia maoni ya wadau unakuwa umekosea, kwa sababu haujawa sheria, ila kamati ikipeleka bungeni ikatoka sheria, sawa, baada ya kutoa maoni, hapo ndo tutasema kwamba sheria hii haijazingatia maoni ya wadau yaliyotolewa kwenye mswada ule. Umeelewa? Okay. Haki ya maandamano niongezee kidogo tu. Dada Rozi, maandamano ni haki ya kikatiba kwa kila mmoja. Ni namna gani unaitumia haki yako? Sawa? Sasa unaitumia kwenye positive au kwenye negative? Na positive na negative kwenye democracy ndio afya. Sawa? Mimi nitaandamana kuunga mkono ripoti ya kikosi kazi. Mimi nitaandamana siungi mkono ripoti ya kikosi kazi. That is democracy. Sawa? Sasa lakini umezungumzia jukwaa. Kwa nini tusitumie jukwaa la vyama vyama vya siasa? Sisi umoja wetu huu umeanza muda mrefu kidogo, na huu umoja umekuwa ukitumia hata hilo jukwaa lenyewe la siasa kuitishwa kutokana na hoja. Sawa? Kwa hiyo ni vyama tunana mawazo na mitazamo. Kwa hiyo tunapokaa tukatafakari tukaona hili tunatakiwa liende kwa wananchi moja kwa moja pase, tunalipeleka kwa wananchi kupitia vyombo vya habari kama ambavyo wenzetu walivyofanya kule. Na wao hawajaenda juu mtaani kumfuata mtu mmoja mmoja, wamekwenda kwa vyombo vya habari ili muwafikishie habari kwa nani? Kwa wananchi. Na sisi tumekuja na modality ile ile ya vyombo vya habari, tuwafikishie habari, mtufikishie habari kwa nani? Kwa wananchi. Lakini wakati mwingine huwa tunajadiliana, tukiona kabisa hili swala linahitaji kwenda kwenye chombo cha maamuzi cha wote, huwa tunasema tunamuomba msajili aitishe baraza haraka iwezekanavyo ili hoja hizi ziende zikajadiliwe. Kwa hiyo sisi kwa approach ya kwanza tumetumia approach ya wenzetu ya kuwafikia wananchi kwa haraka zaidi, ambao ni nyinyi waandishi wa habari. Lakini cha pili, mzungumzaji mmoja akasema sawa, ameomba msajili aitishe baraza ili wale wenzetu zile hoja kabla ya kuzipeleka kwenye maandamano wazilete kwenye chombo chetu ambacho kipo kwa mujibu wa sheria, ambayo hiyo hatua wao hawajaifanyaje. Na bahati nzuri swali lako ni zuri kwamba wenzetu hawajaona hilo jukwaa, kwamba kuna jukwaa lingine ambalo watakuwa wapite kabla hawajaenda kwa nani? Kwa wananchi. Kwa hiyo warudi kwanza kwenye vyama vya siasa, baraza likae, wakiona kule haki hamna waende kwa wananchi. Sehemu kubwa ya maoni, kwa sababu tulikuwa pale bungeni, sehemu kubwa ya maoni ya sheria waliokuwa wametoa kubwa niliona ni uchaguzi wa serikali za mitaa kuunganishwa na uchaguzi mkuu. Sawa? Katiba yetu ya sasa ukiisoma, uchaguzi wa serikali za mitaa sio ngazi ya uwakilishi wa kisiasa. Sawa? Kwa sababu ule umeeleza majukumu yao tu. Naomba hiyo simu. Nikupe kidogo hiyo ibara ukasome. Ni tofauti na uchaguzi mkuu wa bunge madiwani. Ngoja. Sawa? Kwenye ibara yetu ni ibara ya 145 tumezungumza serikali za mitaa. Ukaisome. Inasema kutakuwa na vyombo vya serikali za mitaa katika kila mkoa Wilaya, mji, vijiji katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambavyo vitakuwa vya aina na majina yatakayowekwa na sheria iliyotungwa na Bunge au Baraza la Wawakilishi. Sasa ona tofauti. Uchaguzi mkuu ibara 67 yenyewe imesema bila kuathiri masharti yaliyomo katika ibara hii, mtu yeyote atakuwa na sifa ya kustahili kuchaguliwa. Kuchaguliwa. Kwa hiyo huku tumeamua kuchaguliwa, kule haijazungumzwa kuchaguliwa. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Maana yake ni nini? Ndio ile alizungumza Rais kwenye mkutano wa wadau kwamba iundwe kamati maalum ya katiba, sawa, ambayo itakuja kuondoa hizi tofauti. Lakini lingine umeuliza kuhusu maandamano, hatujaalikwa bwana. Mzungumzaji amesema kikosi kazi, tunasikizana, eh? Kilipoasisiwa kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, baadaye rais sio aliomba, alikichukua na kusema kitakuwa chini yake, sawa? Lakini kikosi kazi, mimi nilikuwa mjumbe, hakikunyimwa uhuru wa kufanya kazi. Waandishi, mkisoma hii ripoti ya kikosi kazi, sawa, kuna mambo mengine yamo humu unaweza ukajiuliza, hivi labda walikuwa watu hawa wa kutoka nje ya nchi au bora magumu sana. Na ndio maana tunasema 60% tu ndio yamechukua, 40% yale magumu hayajachukuliwa, likiwemo swala la ruzuku na mengine. Kwa hivyo hapakuwa na mwingiliano wote wa nguvu ya rais kwenye uendeshaji wa kikosi kazi. Na hapo nitajumlisha pia kuna kaswala kadogo ka dada Rose alisema kamati ya bunge mwenyekiti alikuwa ameweka modality fulani ambayo ilikuwa sio nzuri. Ukusanyaji wa maoni siku zote lazima utengeneze kanuni za kukusanya maoni. Sisi kwenye kikosi kazi na somo tulikuwa nayo, tulikuwa na maswali 7. Tunakuletea maswali saba. Kwa hiyo ukija unatembea kwenye yale maswali 7. Kwa hiyo huwezi kwenda kwenye kamati ukaogelea tu, baki utazungumzia habari ya samaki wakati mnazungumza demokrasi. Kwa hiyo kamati ya bunge ilisema hivi, mjikite kwenye mswada, vifungu vya mswada, kama hiki kina mapungufu ongeza, weka, badilisha, fanya hivi. Sio utoe kilicho nje ya mswada. Ni jambo ambalo kwenye uandishi wowote au hata ukiwa unafanya utafiti mwandishi, huwa unaweka maswali yako na unataka upate context au majibu yako kutoka kwenye yale maswali uliyouliza ili ripoti yako iweze kukamilika. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida kabisa, sio wa kibunge tu. Hata wewe kesho ukisema, ukiambiwa fanya utafiti, utatengeneza maswali matatu. Hayo ndio utakwenda kufanya nini? Utafiti. Kwa hivyo uhuru ulikuwa mpana na tulitoa maoni vizuri. Kikosi kazi mheshimiwa hakikuingiliwa, kilifanya kazi vizuri. Na ndio maana kina ripoti nzuri. Na ndio maana wale walikuwa wanaikataa mwanzo leo wanatembelea kwenye makwapa kwa sababu ni nzuri.
Swali moja la mwisho.
La mwisho hapo.
Labda mimi nataka nijue kwa sababu wananchi sasa wanakuwa kama mnawachanganya, kwa sababu wanajua nyinyi hapa mmekuja kama vyama vya upinzani. Sasa katika kama nyinyi vyama vya upinzani lazima mnakuwa na mtu mnayempinga, mnapingana naye. Kati ya Chadema na CCM nyinyi mpinzani wenu ni yupi? Cha kwanza kabisa. Lakini cha pili ni kuhusiana na malalamiko ya matarajio ya wananchi kuhusiana na masuala mazima ya mlolongo wa uchaguzi kutoka walikoanzia mwaka 2095 na mpaka katika kipindi cha Kikwete wananchi waliongeza kupiga kura. Sasa hivi wananchi hawana imani sana na kupiga kura kwa sababu wanaamini kura zao zitahesabika. Labda hili nalo la mwelekeo ambao rais alikuwa anautaka, unafikiri kwamba haya wanayolalamikia Chadema hayana mapungufu, kwamba mswada uliopeleka uko sawa kabisa na unavyohitajika na matarajio ya wananchi katika kupiga kura, au ikoje? Hilo swali langu.
Maliza kidogo. Mswada kaka nimeshauelezea. Ni zero draft. Sawa? Tusubiri kupinga sheria. Ikipita kama haijazingatia maoni ya wadau ndio tupinge. Mswada ni uchokozi. Sawa? Bunge limeleta uchokozi. Sasa wewe useme ibara fulani hiki kimepungua, hiki kiongezwe. Kwa hiyo mswada hauwezi kuzingatia maoni. Ukizingatia maana yake umeshakuwa sheria. Nini maana ya kukusanya maoni? Sawa? Kwa hivyo mwingine atakujibu katibu. Katibu.
Sisi hatumpingi mtu yoyote, na upinzani maana yake si kupinga kila kitu kilicho mbele ya macho yako. Kwa hiyo sisi tunazungumzia mambo ya, tunasema maslahi ya taifa yanapoguswa, ndio huwa tunakutana kujadili hilo. Hakuna tumpingi mtu yoyote. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.